Kati yenu na TBS, nani wanahusika kwa kuingia kwa dawa ambazo zina madhara, hazina ubora na zina madhara kwa binadamu?
Hazina ubora.
TMDA ndio tuliopewa jukumu, ninarudia tena, la kulinda afya ya jamii kwa kudhibiti ubora, usalama na ufanisi wa dawa za binadamu na mifugo, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo jukumu hili liko TMDA. Na unaposema kwamba jukumu la kudhibiti ubora au dawa ambazo hazijakidhi viwango, ndio vile uniuliza swali lako, si ndio? Tunavyozungumzia dawa ambazo hazijakidhi viwango ni zile ambazo aidha ni bandia, mbili haijasajiliwa na hatuna uhakika wa taarifa zake kisayansi, si ndio? Au labda pia ni dawa tu ambayo yenyewe ni duni.
Au zime expire, zimepita muda?
Ni duni. Zilizopita muda zimepita muda, lakini hatuwezi tukasema ni unfit medicine, dawa ambazo hatutakiwi kuzitumia tena kwa sababu kwa taarifa zake za kisayansi zimewekewa muda wake wa kuisha, muda wa matumizi. Yes.
Sasa kama nyinyi mnafanya kazi kwa ukaribu namna hiyo, why kunakuwa kuna wimbi la dawa na vifaa tiba ambavyo sio bora kwa binadamu?
Nikisema kuna wimbi ambayo sio bora, mtangazaji, sidhani kama kuna, kwa sababu naamini kwamba tunajitahidi, tunafanya kazi katika soko, tunadhibiti katika mipaka, lakini kama ilivyo changamoto, kama changamoto za kazi yoyote hazikosekani. Na hii inatokana na kuwa na wafanyabiashara ambao bado sio waaminifu, ambao wanaendelea kutumia mipaka ambayo sio rasmi au hata kuingiza bidhaa ambazo hatujazisajili kwa manufaa ya kibiashara, lakini pia na kwao binafsi.
Wewe bwana, wimbi hili la Kigamboni ama wimbi lipi?
Zembwela, tunakumbana na operations nyingi ambazo zinafanywa na hao TMDA na TBS kuzunguka kukusanya hizo dawa na vifaa tiba hazina
Ambazo hazina viwango. Zimepita wapi? Sasa watu wa mipaka hao watu wa mipaka, kwa sababu hata bandari tunazo bandari bubu, tusiwashike uchawi sana.
swali hilo sasa.
Watu hao wanaolinda mipaka nafikiri ndio inabidi tuwafunge kengele, watu waambie tunalipa mshahara kwa shughuli gani mpaka
Sawa, zinapita kwenye mipaka, lakini huku hawa kazi yao si kukagua.
wewe utakagua kila saa utaweza?
Sasa si jukumu lako.
Si ndio? Sasa si ndio operation? Operation haifanywi kila dakika shekhe. Kama vile unachukua simu, halo, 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 Operation unatenga budget nini bwana, tunaenda kwenye operation. Kifupi, wanaoziingiza wajue kabisa hapa wanacheza na maisha ya watu, japokuwa wao wanapata hela, lakini pia wanao waruhusu waziingize pia wajue hilo, ila na wao pia waongeze jitihada.
Good morning. Habari za asubuhi.